Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wal aqibatu lil muttaqin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin wa ashabihi al-ghurri al-mayamin wa man sara ala nahjihi ila yawm al-ba'th wan-nushur wa sallama tasliman kathira. Ashkuru Allah subhanahu wa ta'ala, ziada rehma na amani zimwendee kiongozi wetu wa umma Mtume wetu Muhammadi sallallahu alayhi wasallam, yeye na ahlize na masahaba zake na Waislamu wote ambao wataukubali kufuata mwendo wake hadi hiyo siku ya Kiyama. Ikhwata al-iman, waja wa Mwenyezi Mungu, innal umma hiya almujtama'u kullu. Mama ndiyo jamii yote. Haiwezi kupatikana jamii mpaka apatikane mama. La budda ala an nuakida anna albayta huwa almadrasa. Hatuna budi ya kusema ya kwamba nyumba kama nyumba ni shule, ni chuo, ni masomo. Wa huwa al-asasu at-tarbiyatu likulli auladi wal banat, na ndio msingi wa malezi ya kila mtoto na binti. Wa imadu dhalika albayt, na nguzo ya nyumba hiyo. Bal wa amidu dhalika albayt, bal na kiongozi wa nyumba hiyo, hiya al-umma, ni mama. Mama ndio kiongozi. Walisema wahenga ya kwamba al-ummu madrasatun idha a'dadtaha a'dadta sha'ban tayyib al-araqi. Al-ummu, mama kama mama ni masomo, mama ni chuo, mama ni madrasa. Idha a'dadtaha, ukimuandaa mama, yani ukamuandaa mama, a'dadta sha'ban tayyibal araqi, yani utakuwa umeandaa jamii nzuri, jamii yenye maendeleo. Kwa maana mama akija kuwa mzuri na jamii itakuwa nzuri, na mama akiwa mbaya na jamii itakuwa mbaya. Na ndio kwa maana dini ilipochunguza kumtafuta mama ili tuje kupata jamii iliyokuwa nzuri, ili tuje kumpata mama ambaye ni mwalimu, ni madrasa, ni masomo, ikatuonesha kwamba hata katika kuoa tuje tuwatafute wanawake wenye dini. Hapa utakapooa mwanamke mwenye dini, kama alivyosema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mastafada almu'minu ba'da taqwa Allahi azza wa jal min zawjatin salihatin, hajapata mwaminifu, yani kupata bahati iliyokuwa nzuri baada ya Allah subhanahu wa ta'ala kukujalia kwamba umemwamini Mwenyezi Mungu na ukamwamini Mtume, kisha ukaipata bahati ya kumpata mwanamke aliyokuwa mwema, mwanamke ambaye sifa zake alikuja akazitaja, sio muda wake, lakini mwanamke atakapokuwa ni mwema, basi unakuja kulijenga jili nzuri. Na ndio kwa maana wapo wanavioni kwa kweli hadithi hii hawaipatii kama inavyohitajika wanapotufasiria na kusema kwamba tunkahu almar'atu li arba'in lijamaliha walimaliha walihasabiha walidiniha fadfar bidhati dini taribat yadaka. Hii hadithi Mimi nashindwa kuelewa mashehe wengine wanaifasiri mpaka sielewi, wanakielewa Kiarabu au hawakijui. Kuna neno linakuja tunkahu, sio ankihu. Manake tunkahu ni mabni lil majhul, manake ni tunkahu kama vile khabar anaieleza Mtume, hajaonyesha amri ya sisi kufanya hilo jambo. Mtume hajasema tuwaoe wanawake kwa sifa nne, hapana. Makusudio ya hii hadithi, Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema kwamba mwanamke huolewa. Manake watu, na kweli ndio sifa ambazo watu wanaziangalia wakati wa kuoa, lijamaliha, kwa uzuri wake, wali maliha, kwa mali yake, wali hasabiha, na kwa familia yake, wali diniha, na kwa dini yake. Sasa ukitizama Mtume kwamba malengo sio kule juu, malengo ni hapa mwisho, aliposema fadhfar bidhati dini taribati yadak, mtafute mwanamke wa dini utatulia. Wahenga wakasema hivi, na haya maneno ya wahenga kwa kweli unaweza yani kitu an aqula annahu hadith, nilitarajia kusema kwamba haya maneno huenda ni hadithi, kwa sababu maneno yanaambatana na kile ninachokiona. Baada ya kuisikiliza hii hadithi, lenga mwanamke ukamuoa juu ya uzuri tu. Mnielewe vizuri hapa, sijawakataza vijana kwenda kutafuta vifotabo. Oa mwanamke mzuri sio mbaya, lakini angalia dini kaka, angalia dini. Sio umeona jicho limekushtua, shavu limekushtua, huko nyuma ya upango kumekushtua, kifuani huku pako sawa, basi ukaenda. Mtizame kwanza ana dini. Dini ndio uanze kuangalia kitu cha kwanza. Alafu ni raha iliyoje unampata sasa mwanamke ana dini alafu ni mzuri. Hakuna sonami mbaya kama mwanamke mzuri hana dini. Na hizi nyumba wallahi sisi wote ni mashahidi, nyumba za wanawake wazuri zote maanake ni nyumba zina vurugu, na ukichunguza ndio wanawake wanaolewaga olewaga na kuachika sana, kwa sababu anajivunia uzuri wake. Na bora sasa awe ni mzuri asijijui kama ni mzuri. Kama kuwa mzuri na ujijue kama uko mzuri ni sonami. Na kuna mwingine ni kibaya, afu akijiona kama ni kibaya, sonami pia. Sonami. Allahu akbar. Sasa tizama, man tazawaja imra'atan, na atakayeoa mwanamke lijamaliha, kwa ule uzuri wake, lam yazidhu Allahu fi baitihi illa qabha. Chunguzeni nyumba za wanawake wazuri wazuri, hazina amani. Na ndio maana mimi naombiaga wanaume, tafuta mwanamke ule mwenye anakuambia, yani watu wakimtizama wanasema huyu mwanamke ni mboga ya yeye mwenyewe, mboga uchungu, ukiipika unakula wewe mwenyewe. Yani hata ukienda kumpresent hivi nyumbani wanakuheshimu tu, ukiwapa mgongo wanapasua mbavu. Wanapasua mbavu. Huyo ndio mwanamke mzuri wa kuoa, mboga ya wewe peke yako, na hasa anapokuwa na dini. Akasema waman tazawaja imra'atan, na yule atakaye muoa mwanamke lihasabi au limaliha, lam yazidhu Allahu fi baitihi illa faqra, na atakaye muoa mwanamke kwa sababu ya kutizama, awe na dini si mbaya, lakini unakwenda tu kumuoa kwa kutafuta pesa zake. Ndugu yangu, nenda vizuri, nenda vizuri hapo. Mwanamke hana dini, ana hela. Sasa wewe unafuata hela, ati Mtume alituambia tena tukaoe kwenye hela. Nenda, wallahi hakuna atakachokuzidishia Mungu ila ufakiri tu. Unajikutana kwamba unakuwa kama lofa katika huyo ujumba. Waman tazawaja imra'atan lihasabiha, na atakaye muoa mwanamke kwa sababu ya familia yake, ana familia kubwa, sijui ni wa Masanze, ni wa Bwari, sijui wako hivi, huyo lam yaziduhu, ati anakwenda kuoa familia ya vigogo. Unakwenda kumuoa mwanamke juu ametoka familia ya vigogo. Lam yaziduhu Allahu illa fi baitihi illa danaa, Hakuna atakachokuzidishia Mwenyezi Mungu katika nyumba yako hiyo isipokuwa ni kudhalilika. Tizameni baadhi ya watu hali zao finyu, ngumu, mbovu, wakajitia kwenda kuoa familia za vigogo. Wewe unafika, yule mwenye fedha anapewa kiti, wewe haupewi kiti shekhe. Si umeenda mkigogo, unaenda familia za vigogo na wewe hauna kitu. Sasa mimi narudi hapa hapa kwamba mama anastahili awe ni mama wa dini ili tuje kumpata kwamba yeye ni mwalimu. Asipokuwa mama wa dini, unajua kitakachotokea ndo atakuja kutuletea sasa vizazi kina Diamond, kina Zuchu, kina Lolilo, kina Satbi, kina Mkombozi. Hawa niko nazungumza ni Waislamu wenzangu, msicheki mkasema amewajuaje, ni Waislamu wenzangu hawa. Ndio kizazi kitakuja kupatikana kwa huyu mama. Kwa hiyo mama anafaa awe ni mama wa dini ili tuje kumpata yeko kuwa yeye awe mwalimu. Wadhalika tarbiyatu tabda'u min albayt, na yale malezi ya huyu mama ambaye tunamtaka yanaanzia nyumbani. Wa aqrabu ma yakunu ila almauludi hiya al-um, na yule ambaye anayeonekana kuwa karibu sana na mtoto basi ni mama. Bal kabla alwilada, bal mama anakuwa ni karibu ya mtoto hata kabla ya kuzaliwa kwake. Imraatu Imran hinama hamalat Maryam madha qalat lamma hamalat wa amilat anna hadhihi almawludata satakhruju min ad-dunya wa satakunu sha'nan 'aziman. Qalat rabbi inni nadhartu laka ma fi batni muharrara fataqabbal minni innaka anta as-sami'ul 'alim. Falamma wada'atha qalat rabbi inni wada'tuha untha wallahu a'lamu bima wada'at wa laysa adh-dhakaru kal-untha wa inni sammaytuha Maryam wa inni u'idhuha bika wa dhurriyyataha min ash-shaytani ar-rajim. Allahu akbar. Imraatu Imran wakati alipoibeba mimba ya Maryam, mama wa Maryam alipoibeba mimba ya Maryam alisema nini? Wakati alipoibeba ile mimba na akajua kila ambacho kimo ndani ya tumbo lake kitakuja kuwa jambo kubwa, alisema rabbi inni nadhartu laka ma fi batni muharrara. Sasa Mwenyezi Mungu, ninahisi ndani ya tumbo langu kuna kitu, fataqabbal minni, nikubalie Mwenyezi Mungu, innaka antas samiul alim. Hakika Mwenyezi Mungu, yani Mwenyezi Mungu, hakika wewe ni msikivu tena mjuzi. Make inni nadhartu laka ma fi batni muharrara, make tayari kile ambacho kiko ndani ya tumbo langu nimetia nadhiri ya kwamba hichi ninakinuia kuwa kama kitoto ambacho kitakachokuja kuitumikia dini yako. Fataqabbal minni, nikubalie Mwenyezi Mungu, innaka anta samiul alim, hakika Mwenyezi Mungu wewe ni mwenye kusikia tena mwenye kumjuzi. Falamma wada'atha, manake yani mama Maryam alikuwa na haja mtoto atakayemzaa aende kuwa ni kijana au awe ni mwanaume ambaye atakayempeleka katika Baitul Muqaddas, awe ni imam au muadhin au afanye kazi zozote za nguvu katika masjidi. Ndiyo ilikuwa malengo yake. Falamma wada'atha, alipojifungua maskini ya Mungu alidhani na akatarajia kumpata mtoto wa kiume, lakini maskini akamtizama akakuta ni mtoto wa kike. Alisema nini? Qalat rabbi inni wada'tuha untha, maskini ya Allah, nimemzaa mtoto wa kike na mimi nilitaraji kumpata mtoto wa kiume. Wallahu a'lamu bima wada'at. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anajua kabisa kile alichokizaa, pamoja na kuwa alimwambia walaysa dhakaru kaluntha, ya Allah, laysa dhakaru kaluntha, kwenye nguvu na kufanya kazi za masjidi, yani mwanamke hawezi kuwa kama mwanamume. Wa inni samaituha Maryam, huyu mtoto anakuja kumpa jina la Maryam. Wa inni u'idhuha bika wa dhurriyyataha min ash-shaytani rajim. Mimi ni huyu mtoto ambaye ninayekuja nimemzaa, ninamkinga kwako yeye na kizazi chake kutokana na shaitani Ibilisi aliyefukuzwa katika rehema zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Makusudio ya aya hii ni kwamba huyu mama analazimika kwamba hichi kilichokuwa ndani ya tumbo lake ashughulike sana na kumwomba sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kije kuwa ni kizazi bora.
Na hii inaweza ikafikia Mwenyezi Mungu akakujalia kile kitoto utakachokuja kukizaa kitakuja kuwa ni kitoto bora, kwa sababu dua yake ulianzia hapa. Na sio hapo tu, Mungu aliandaa toka kule mwanzo, mke na mume wanapokutana waiombe dua, manake mtoto anaandalia mwanzo kabisa. Waqad sami'na min qisas al-akhawat as-salihat al-mu'minat al-kathir min mithli hadhihi al-qisas, min mithli hadhihi al-qasas, na tumekwisha sikia visa vingi tu kutoka katika wanawake wema wanyenyekevu. Mfano wa visa hivi, yaqulu al-Imamu Ahmad ibn Hanbal, anatueleza al-Imamu Ahmad ibn Hanbal yuhadithu an nafsihi, akijielezea yeye kama yeye anasema, qad kunna naishu fi Baghdad, tulikuwa tunaishi katika mji wa Baghdad. Wa kuntu maa ummi, nilikuwa na mama yangu, baada ma tuwfiya abi, baada ya baba yangu kufariki. Wa kanat ummi tuqidhuni qabla alfajri, mama yangu shughuli aliyokuwa anaifanya alikuwa ananiamsha kila siku kabla ya alfajiri. Thumma yusakhinu li alma hatta atawadda, kisha mama ananichemshia maji ninatawadha. Wa najlisu ana wa ummi nusalli lillah, ninaikaa mimi pamoja na mama yangu kabla ya alfajiri, tunaswali qiyamu llaili, tunaswali kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, hatta yuadhina muadhinu alfajr, mpaka anafikia kuadhini muadhin juu ya swala ya alfajiri. Hichi ni kitendo alichokuwa kikifanya mama yake na Ahmad ibn Hanbal. Ni wangapi wanafanya jambo hili? Mama, kazi ambayo unalazimika uifanye, mama ambao unalazimika wewe kuwa masomo, mama ambaye wewe unalazimika kuwa madrasa. Hii ndiyo kazi yako, kumfanya mtoto awe ni mwenye ibada, hapana kujifanya kama unampenda mapenzi makubwa kuliko ibada. Leo tunawachungia mida ya kwenda shuleni, afu tusiwachungii mida ya kwenda kufanya ibada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha anaendelea Ahmad ibn Hanbal anasema, watakhudhu biyadi ila almasjidi, ananchukua mama yangu baada ya muadhini kuadhini, tunatoka nyumbani, mama ananipeleka, ananishika mkono mama yangu ananipeleka msikitini, hata nusalli, mpaka tunaswali. Wa kuntu yawma idh, na nilikuwa nyakati hizo duna al-ashra, nilikuwa chini ya miaka 10. Fataakhudhuni taquduni ila albayti hinama faraghtu min as-salati ma'a al-imam. Mama alikuwa tunaswali pamoja, ananisubiri tunamaliza kuswali, ananichukua ananirudisha nyumbani. Hivi ndivyo mama alivyokuwa anafanya. Anasema al-Imamu Ahmad, falamma kabirt, nilipokuwa, qalat li al-um, mama yangu alisema, ya bunay, ewe mwanangu, idhhab wa ta'mal wa idhhab wa ta'allam al-ilm, nenda na ukasome elimu. Fakana ba'du al-Imamu Ahmad ibn Hanbal a'lamu ahli dunya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akajalia kwa Imamu Ahmad akawa masha Allah ni a'lam ad-dunya, akawa ni kiongozi, ni mwanachuoni mkubwa mpaka dakika hii ya leo. Shughuli kubwa aliyoifanya mama. Ikhwat al-iman, waja wa Mwenyezi Mungu, hadhihi hiya al-um, huyu ndio mama ambaye tunakwenda kumwongelea, allati tastahiqu al-ihtirama wal mahabba, mama ambaye anastahili kuheshimiwa na kupendwa, walihsanu washukr, na kumfanyia ihsani na kumshukuru, walata, na kumpa, kama hatha dhalika alkitabu wassunna, kama ilivyokuja kuhimiza kitabu na sunna. Huyu ndio mama, mama ambaye anayekuja kumwandaa mwanaye, mama ambaye anaonekana kwamba ni mama wa dini, anastahili kushukuriwa na kupewa haki zake. Hivyo basi, kutokana na yote yale na hasa mlioyasikia katika muhadhara wetu wa kwanza, walikuonesha mama ni nani, tabu ya mama, shida ya mama. Kumbe anastahili sasa huyu mama apewe ihtiram, aheshimiwe mama. Haki miongoni mwa haki ambazo ni za mama, aheshimiwe, apendwe. Subhanallah, mama anafaa aheshimiwe tena kuliko kila kitu. Mama anafaa apendwe kuliko kila maana. Hal jazaa'u al-ihsan illa al-ihsan. Ndugu zangu, hivi malipo ya wema si ni wema? Kwa nini tusirudishi wema wa yale ambayo tunajua wala hatuelezewi? Na masha Allah, na wengine bado wengine ni wamama.
Wengine ni wamama, unamkutana mtu ni mama na yeye wewe unashindwa kutazama tabu ile unayoipata kwa mwanao, labda yenyewe uliompa mama yako ilikuwa ni kubwa kuliko ile ambayo anayokupa mwanao. Sasa mpe mapenzi mama, sio unajifanya eti ule bebi wako, sijui tashtiti wako, maikiti wako, maikapeti wako ndio unamuona bora na unampenda zaidi kuliko mzazi. Mzazi bado akigaliki na nafasi yake tu. Yaani mtu mmoja anamwambia, anampigia mwenzake simu, anasema mpenzi wangu, kadiri ninavyokupenda sitamani kukuacha, niko tayari kumuua mtu kwa ajili ya mapenzi yetu. Alafu ule jamaa mshenzi anasema mimi hata mama mkwe nitaua. Akasema ndo hayo basi, tumekwisha. Huku tashtiti anamwambia niko tayari kumuua mtu, na hili lofa linasema mimi hata mama mkwe akiniingilia nitaua. Kwa hiyo mama mapenzi yake hayawezi kulinganishwa na chochote. Mama atendewe wema, mama ashukuriwe, mama apewe, kwa sababu fa inna min akbari alhuquqi wa aujabiha ala almuslim haqqu alwalidain. Na bila shaka miongoni mwa haki ambazo mtu analazimika kufanya kwa kila yoyote duniani, kwanza ni wazazi. Walihadha, na kwa hivyo qaranahu Allah subhanahu wa ta'ala bihaqihi. Ukitazama namna Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alionyesha kuwatendea wazazi wema, kuwapa haki zao za kuwapenda na kuwashukuru. Mwenyezi Mungu alisema ndani ya Qur'ani, wa'budullah, muabuduni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wala tushriku bihi shay'a, wala msimshirikishe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na chochote. Kama qala ta'ala, kama alivyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa bil walidaini ihsana, na wazazi wawili muwatendee wema. Na akasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyah وبالوالدين إحسانا إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. Waqada rabbuka alla ta'budu illa iyyah, na amekwisha hukumu Mwenyezi Mungu na kulazimisha kwamba usiabudu kinyume na yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa bilwalidaini ihsana, na wazazi wako wawili watendee wema. Imma yablughanna indaka alkibara, ikiwa itatokea kwamba ukawadiriki hawa wazazi wako wakawa ni wazee, au kilahuma, yani mmoja au wote wawili, fala taqul lahuma uffin fala tanharhuma, wala usiwakemee, wala taqul lahuma uff. Yani ili neno uff maana ni kusema kitu yani yani ile kutamka tu ili neno usilitamki kwa wazazi wako. Allah anasema waghfir lahum wa qul lahuma qawlan karima. Unapoongea na wazazi wako ongea nao maneno mazuri. Wahfidh lahuma janaha dhulli min arrahma, na ujitahidi kuwawea mwenye huruma, mnyenyekevu, mpole, wahurumie na uwaombee dua kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama vile ndugu zangu wa Kiislamu ilivyokuja katika hadithi iliyokuja iliyotolewa na muhadhara wetu wa kwanza wa huyu jamaa aliyekuja akamwambia Mtume, nimpe nani katika wale ambao alisema, mama alisema mara tatu, mama alisema mara tatu, kisha baba akaja huku mwisho kabisa. Hivi mnajua ni ipi sababu ambayo ilipelekea kwamba huyu mama mara tatu? Ndio ile ile tu, bado tutarudi kule kule kwamba sababu kubwa ni kwamba mama ndiye ambaye anayepata shida katika kubeba mimba, mama ndiye ambaye anayepata shida pindi anapojifungua, mama ndiye ambaye anayepata shida wakati wa kulea, mama ana mambo mengi sana ambayo yalipelekea kwamba Mtume amtangulize mama kuliko nani? Kuliko baba. Na akayathibitisha hayo aliposema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wawasaina al-insana biwalidayhi ihsana hamalathu ummuhu kurhan wa wada'athu kurha wa hamluhu wa fisaluhu 30 shahra hatta idha balagha ashuddahu wa balagha 40 sanatan qala rabbi awzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya wa an a'mala salihan tarda wa aslih li fi dhurriyyati inni tubtu ilayka wa inni minal muslimin. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaonyesha kwamba zile tabu anazozipata wazazi katika kulea basi ndizo zinazopelekea kwamba tuwarudishie shukurani zao, tuwaheshimu, tuonyeshe uzito wa kazi kubwa ambayo wanayoifanya ya kutulea, kutulisha, kutuvika, kutuchunga, hawalali, ni mengi. Sasa hivyo inabidi turudishe wema, pamoja na kuwa Kuna baadhi pamoja na kuwa ndugu zangu wa Kiislamu, kuna baadhi ya kina mama pamoja na kuwa wanatendewa wema huwa hawaoni kama wanatendewa wema. Yani mtoto unajitahidi kadiri unavyoweza, yani mama anataka kulazimisha anavyotaka wewe yeye, wakati inabidi wewe umpe kadiri unavyompa wewe, lakini mama anataka umpe kama anavyotaka yeye. Ndugu yangu mwana mama, wengine inafikia wazazi, ndio pale tukasema kwamba mzazi akishakuwa ni wa dini, haya hawezi kuyafanya, ataridhika na kile kidogo. Na pindi tunaposema Waislamu, huyu mama tunayemkusudia, mama ambaye anayepasha kuwa ummu madrasa, ambaye ni masomo. Waislamu tuelewane na tukubaliane, sio ule mama ambaye tayari kazi yake ni kuparamia gari kwenda Minago kutafuta maroe na mihogo na karanga na sombe, unakutana mkono umekomaa kama chuma. Sio huyu ule mama wa kuparamia gari za Dar es Salaam mpaka Uganda. Mama tunayemkusudia ni mama wa nyumbani, mama wa dini. Na anapokuwa ni wa dini, lazima ataona zile shukurani anazotendewa na wanaye. Na kuna wamama wengine ndugu zangu ni wakorofi, ni wakorofi kama tumbo la kuharisha, ni wakorofi kama amibe, hawaeleweki. Yani mama hasa sasa anapokuwa na watoto, hawa ni matajiri, hawa wana uwezo na wengine hawana uwezo. Wale wenye uwezo ndio vipenzi. Sisi wanyaruchari maskini ya Mungu hata shikamoo wakati mwingine kuna wakati haiitikwi. Mama unanionea bure mama, mimi sio mimi mama. Mungu ndio kaninyima, kampa Asumani, kaninyima mimi. Mama unanionea mama, mama unanionea. Mama anakuonea tu, anakuchukia tu ya umaskini wako. Kuna wamama virofu, lakini sio wewe wenye mko hapa unamchukia mtoto juu ni maskini. Watoto wote wape haki sawa, wapende sawa. Sio unakutana kwamba wale matajiri ndio unawapenda kuliko hawa. Hii sio tabia nzuri. Unakutana mama anakuwa mkorofi mpaka lana zinakuwa nyingi, mpaka kuna wamama wengine wameshakuwa hawana akili juu ya lana nyingi. Wao una lani lani, zile lana kumbe haziwafikii wale watoto. Ni kama vile kalote ukikatupa kwenye kibambazi pa kanarudi pa hapa hapa. Sasa wewe ukitoa lana zenye hazina nafasi, kalote kanakwenda pa, kisha inakuja hapa hapa hapa. Lana kumu, nyoka mweusi, unamtukania bure, ile lana inarudi hapa hapa. Ndio maana kuna wamama wengine wako kabla wenye hawana akili, wamelanilani sana, mwisho zile lana zinawarudilia. Acheni tabia kina mama za kulanilani hovyo, sio tabia nzuri. Yani unakutana mtu unamlani mtoto uliomzaa mwenyewe, unamtolea laana. Subhana, laana zingine zenye hazina nafasi, na hizi msio mnaziokopa. Mama akitaka, subhanallah. Na ndio kwa maana hao mama wanastahili wajipatie watoto wavuta bangi. We mtoto mwanaume we, laana kumu, nyoka mosi, nitakuvulia nguo we mama, vua, nitapiga chabo, tapiga, nitavua, nitavua, vua. Eti laana ni kuvua nguo, vua shote mtupu tu. Kwa hiyo kwa kweli naona kama muda unaniacha. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwekee pesi. Naamini kama huko nyuma tu kuna dua tutazombewa. Subhanaka Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaika. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.